Ile ushuru walikuwa wamesahau kwa sababu there was no money. So wakati nimefika hapa nikatengeneza jopo ambayo ilikuwa inaitwa Presidential Working Party, nikatafuta Profesa Munavu na wengine wakaketi chini, tukapanga hiyo maneno. Sasa I can confidently tell you, number one, ile CBC ilikuwa na kombo kombo, tumeweka straight. Sasa walimu wanajua nini ya kufanya, wanafunzi wanajua nini ya kufanya, wazazi wanajua nini ya kufanya. Number one. Number two, shortage ya walimu, tulikuwa na walimu shortage ya 116,000. Kufikia hii December, this December, tutakuwa tumeajiri walimu 100,000 kufikia hii December. 76,000 tayari wako, 24,000 tunaajiri hii December. Nyinyi mnanielewa? Kama kuna watu wamekuwa viongozi wa KNUT kati yenu ama KUPPET, kawaida serikali inaajiri watu 5,000, walimu 5,000 kila mwaka. All the years, every administration, 5,000 teachers every year, which means in 5 years una hire walimu 25,000. I have hired 100,000 teachers in 3 years. Why? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Kwa sababu ile asset kubwa tuko nayo kama taifa ni asset ya human capital. Na huwezi kufanya hiyo human capital bila kuwa na elimu ya sawasawa. Tumeongeza budget ya mambo ya elimu in the last 3 years from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year. Waziri wa elimu yuko hapa. Huyo Ogamba yuko hapa. Ako na statistics. Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tumelete new funding model ambaye sasa we are not targeting the institution. We are assessing every learner, every student, their merit and their ability. So wale watoto wa kutoka jamii ya chini, ili wasikose nafasi kwa TVET na university, tumesema hawa tutawapatia scholarship na tutawapatia loan ya up to 90%. So that kulipa wanalipa shilingi 10,000, 15,000 kwa mwaka mmoja kusoma university. Nyinyi mnanielewa? So we have sorted out the education sector. Number one, tumelainisha CBC. Number two, tumeajiri walimu. Number three, tumejenga madarasa 23,000. Na number four, tumeweka new funding model ambayo imetulazimisha tuwe na budget ya karibu bilioni 700 because we must make sure every child in Kenya wanapata nafasi ya kusoma. Unajua saa zingine mimi naangalia kwa vyombo hao watu wa magazeti wanaandika, oh, sijui nini. I don't know whether they live in Kenya. I don't know whether they know where the education sector was in 2022. You know? How do you run an education sector? They forget that we have hired 100,000 teachers, we have built 23,000 classrooms, we have straightened CBC, and we now have a new funding model that attends to every student in a fair, in a merited manner. That is how you sort out issues. Jambo la nne. Si nilimwambia nyinyi mlikuwa na maneno. Si nilimwambia hata mimi niko na maneno. And I am talking to you as leaders. Kwa sababu hii nchi ni yetu sisi zote. Na lazima tukubaliane vile hii nchi itasonga mbele. Ama namna gani, my friends? Yes. Yes. Mambo ya afya.
Tulikubaliana ya kwamba hii mambo ya afya ni ya muhimu. Watu wengi wanakufa kwa sababu hawawezi kupata madawa. Kuna watu wengi wanakufa nyumbani kwa sababu hawataki kwenda hospitali, kwa sababu hawajui watalipa namna gani. Mtu anahangaika hapo, anangojea, anangojea, anakufa. Wengine wanaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 500, wanauza ng'ombe, wanauza mbuzi, wanauza shamba, wanaingia kwa umaskini. Nikasema ya kwamba lazima tubadilishe mfumo wa mambo ya afya Kenya. And I made a commitment ya kwamba tutabadilisha. Shida ilikuwa wapi? Number one, sheria ilikuwa haitoshi. Number two, tulikuwa na wizi ya kupindukia kule kwa NHIF. Number three, facilities haikukuwa na equipment ya kutosha. So what have we done? Ile sheria moja ya NSSF, NHIF tumereplace na sheria tano. 5 new pieces of legislation. 4 tayari zimepita bunge, moja inakamilika bunge. Number 2, tumereplace ile NHIF ambayo ilikuwa inasemekana lazima ukue unafanya kazi, lazima uwe na pesa ya kulipa. Tumereplace na SHA ambaye tumesema kila mwananchi wa Kenya asajiliwe kwa SHA. Shida kubwa ya mahospitali yetu, hakuna equipment. I can now confidently tell you, tumeketi chini na county governments, tumetafuta an innovative mechanism. We now have equipment for 200 billion shillings ambayo inaenda kwa mahospitali zetu under a program called Fee for Service. Tulikuwa na shida kubwa ya madawa. Hata nyinyi kama viongozi mnajua, wananchi wakienda wanaambiwa hakuna nini? Hakuna dawa. We are sorting out that problem. I have already given instructions to the Ministry of Health. Fill rate ilikuwa 48%. Sasa tumefikisha 70%. By this December 90%. Kufikia mwezi wa tatu, mwezi wa nne tutakuwa tumefikisha 100%. Yaani kila hospitali itakuwa na madawa ya kutosha. Ninyi mnanielewa? Leo na mimi nataka mnisaidie. Kila mwananchi akienda kwa ile outpatient, sio ati mahali ya kwenda kulala hospitali. Mtu ameenda ako na homa, ako na malaria, tumbo sijui nini, mgongo sijui nini, ameenda pale kwa hospitali. Kwa sasa kila mwananchi ambaye anaenda kwa hospitali yeyote, hospitali ya dispensary, health center, level 4 hiyo ya chini, iwe ni ya private, iwe ni ya public, sasa hakuna kulipa. Bora umejiandikisha kwa SHA. Unajiandikisha kwa SHA, unaenda pale, unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, unaenda nyumbani. Sisi kama serikali tunalipa. Mimi nataka mnisaidie jameni, si nyinyi ndio viongozi wa mashinani? Kama kuna hospitali yeyote ya serikali ama ya mission ama ya private, mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA akienda pale kwa ile matibabu ya outpatient na ako na nini ya SHA, mwananchi akilipishwa, wewe kama chief chukua hatua, peleka hiyo hospitali kwa polisi. Yes. Kwa sababu tuko na mahospitali matapeli, wanalipisha mwananchi alafu wanaitisha pesa kama serikali. So wanapata malipo mara ngapi? Unaona vile ukora iko hapo katikati? We must stop them. Na nimeambia wananchi, na mimi nitarudia hapa. Mwananchi, kama umejiandikisha kwa SHA, ukienda kwa outpatient, usilipe pesa yeyote, bora umejiandikisha kwa SHA. Sisi tutalipa kama serikali. Na sio hospitali ya serikali peke yake, ya mission, ya private.
Pia tutakulipia, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Hapana, it is the right of every citizen, section 43 of the Constitution. Nyinyi mnanielewa? Na unajua we had to, unajua mali kitu ilianza pale 2022, wale watu wa chini walikuwa wanalipa pesa nyingi kuliko sisi wadosi. Mama mboga na ule mtu ya bodaboda hapo na wale wa chini walikuwa wanalipisha shilingi 500. Mimi na hawa wadosi tumeketi hapa pamoja na IG hapa, tulikuwa tunalipa 1700 na mshahara yangu ni 1 million. Sasa nikuulize, mama mboga mapato yake ni shilingi 5,000 kwa bahati mzuri kwa mwezi, si ndio? 5,000. Huyo mtu ya 5,000 unamwambia alipe 500. Hiyo ni percentage gani kwa mapato yake? 10%, si ndio? Sasa mama mboga na wale wa chini 10%. Mimi hapa mshahara yangu ni 1 million, naambiwa nilipe 1700. Percentage yangu ni ngapi? 0.0. Iko fairness hapo? Is there any fairness? Hapana. So tukasema wacha tuweke kiwango sawa, kila mtu alipe 2.75% ya ile mapato yake. Mama mboga 5000 yake alipe 2.75. Kutoka 10% akuje 2.7, ateremushwe kutoka 10% ile yake alikuwa analipa ikuje 2.75. Mimi na 0.00 sijui ngapi yangu nikuja hata mimi 2.75%. Ndio mnasikia hiyo nduru iko hii town. Oh, huyu mtu Zakayo, oh sijui. Sasa tukisema tuwe fair kwa kila mtu, hiyo ni kitu, hiyo ni kudhulumu mtu yeyote. Na nyinyi mnajua either tulipe 2.75% ama hawa watu wakiwa wagonjwa sisi ndio tunaenda kufanya harambee. Ama kina nani ndio wanafanya harambee? Si ni sisi? Sisi ndio tunaenda kufanya hii mambo ingine. Navyofanya kazi. Kukuta jamii fulani imelipiwa 100,000, jamii fulani 20,000, ile ingine 1 million, ile ingine. Ni kweli ama si kweli? Hata ile harambee nilikuwa naona kwa social media siku hizi imeenda chini. So this is how good people we are going to change the country. Na mimi nataka niwaombe, najua bado tuko na matatizo hapa na pale. Hiyo ni matatizo tutarekebisha, kwa sababu it's a new system. It's only 1 year and 2 months. Hiyo maneno mpaka afya ifikie kila mwananchi, madawa ifike kule mashinani, equipment ikuweko, na tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi tena anauza mali yake, anauza ng'ombe yake, anauza plot kulipa gharama ya hospitali. We can do it. Ama namna gani marafiki zangu? Tuko pamoja? Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Nyinyi mnajua tatizo kubwa tuko nayo Kenya mzima ni ajira ya vijana wetu. Si ni kweli? Ukienda kila mahali tuko na watoto. Mtoto amemaliza university, mwingine amemaliza college, mwingine amemaliza form 4, mwingine amemaliza wapi, lakini wote hawana kazi.
Hiyo ni kweli ama si kweli? Si ndio? So, na kazi ipatikane. Waswahili wanasema ukiona vyaelea, hakuna kitu inakuwa, it has to be made to happen. And for the first time tukaweka mpango ya vile ajira itapatikana, kwa sababu hakuna vile ajira itatokelezea. Ajira lazima ipangwe ndio ipatikane. Na there must be a deliberate plan on how to create jobs. Na kwa hii serikali nilisema tuko na mpango mara nne, 4, ya kupanga ajira ya vijana wetu. Moja, mlinisikia nikitangaza ya kwamba tutakuwa na program ya housing. Hii program ya housing itatusaidia tuwe na manyumba mazuri ya wananchi kuishi, sawa. Hii program ya housing itatupatia nafasi ya kupunguza ile shamba inakatwa, badala ya kuzalisha chakula tunatumia kwa makazi, ni sawa. Hiyo program ya housing itatusaidia kuzalisha uchumi. Watu wa simiti watauza, watu wa chuma watauza, watu wa kware watauza, watu wa kokoto watauza, watu wa changarawe watauza. Ni biashara, si ndio? Lakini ile ya muhimu zaidi, mbali na makao, mbali na kusaidia kwa kilimo, mbali na kutusaidia kwa biashara, ni ajira ya vijana wetu. Nyinyi mnanisikia? Saa hizi tukiongea, wale vijana wanafanya kazi katika mpango hiyo ya affordable housing 480,000. By in another 2-3 months tumefanya another shift, tutafikisha 600,000. By next year tunataka kujaza vijana milioni 1 watakao wanafanya kazi kwa program ya housing. Nyinyi mnanielewa? Yes. So, na unajua hii housing ni program tumekuwa naye since independence. Watu wa Malaysia, watu wa Singapore walianza pamoja na sisi in 1963, walianza pamoja na sisi program ya housing. National Housing Corporation ilitengenezwa 1963. Lakini Malaysia wakasonga mbele, Singapore wakasonga mbele, sisi tukakwama. Leo Singapore hiyo mnasikia mimi naongelesha, na mimi siongei hewa. I know what I'm talking about. Niliita kiongozi wa Singapore alikuja hapa 2023, Prime Minister wa Singapore alikuwa hapa 2023. Prime Minister wa Malaysia alikuwa hapa 2 weeks ago. Nyinyi mnanielewa? Mimi mwenyewe nimeenda South Korea 3 times kusoma ni nini walifanya tofauti na ile sisi tunafanya. So hii program ya housing ilikuweko, lakini vile ya kuimplement ni shida, kwa sababu inatakikana kuamua mambo magumu, na viongozi wengi kuamua mambo magumu ni kazi ngumu. Hakuna mtu anataka tu ya kupigiwa makofi, kupigiwa makofi. Sasa hata ukipigiwa makofi na nchi inakwama, itakusaidia na nini? Mimi nimeitwa majina, oh sijui nani, oh sijui Zakayo, lakini si nyumba inajengwa? Inaendelea ama iendelei? Si inaendelea? Kisumu inaendelea ama iendelei? Migori inaendelea ama iendelei? Kakamega mumeziona ama mziona? Ilikuwa serikali nyingine hapo katikati, ilikuwa kwa serikali yetu ya Jubilee, lakini kuimplement ndio shida. Kwanza sisi, mimi niliamua kabisa na rafiki yangu Uhuru, tukasema hii kitu we must do it, si ndio? 2020, 2017 tukaweka big four, Ni mliona hiyo Big Four? Moja ya Big Four ilikuwa housing. Hapo. Big Four. Tukaketi chini na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaketi hapo, tukapanga vizuri hii Big Four lazima. Tukatengeneza sheria nini nini, tukaweka levy hapo. Bas, Uhuru akaniambia sasa niko na mtu mzuri sana, ako na professional, anaelewa hii mambo ya housing, ako huko South Africa. Wacha tumtafute. Tukamtafuta huyo Hinga, anaitwa Charles Hinga, ni mtu ya kutoka Nakuru hapo. Tukamlete. Kutoka wapi? South Africa. Tukamlete hapa. Haya. Sasa saa ile tumeanzisha levy ndio hiyo. Kelele imeanza. Nduru, kelele, hey, kelele. Sasa Rais Uhuru akaniita, we William. Nikakuja na yeye hapo. Akaniambia sasa wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia ndio rais, mimi niko na nyumba. Sasa hii kelele tunapigiwa hii yote ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, hiyo maneno ikaishia hapo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ya nini? Kelele. Haya. Tukaenda tena kwa uchaguzi 2022. Manifesto ya Azimio iko housing mpaka levy 1.5%. Manifesto ya Kenya Kwanza iko nini? Housing. Haya. Si mimi kwa bahati ya Mungu nikachaguliwa. Si housing ndio hii. Haya. Mimi ndio huyo. Tumekuja sheria nini? Ule Hinga bado hako. Nikamwambia wewe kuja endelea na hiyo kazi yako. Sasa huyu mtu akaniuliza maswali. Huyu Hinga akaniambia sasa rais, unajua vile hii kitu iko. Hii kitu itawezekana kweli? Nikamwambia itawezekana. Sasa ndio hiyo tumetengeneza. Ile kelele imeanza. Nduru, kotini, nini, maandamano, Zakayo, nani, nini. Mimi nikasema safari hii wacha tu niitwe Zakayo jameni, lakini wacha tufanye hii kazi. Si ndio? Leo vijana 600,000 wanafanya kazi. Milioni 1 watakuwa wanafanya kazi next year. Hapa Mukuru, mkipitia hapo Mukuru, wale watu wa Nairobi, we are transforming Kenya. Hii Kenya itabadilika in our lifetime, mtaona. Leo hakuna mji. Nilikuwa Funyula. Kuna watu wa kutoka Funyula hapa? Wapi chiefs ya kutoka Funyula kona hiyo ni wasimame? Wako wapi? Ndio wale. Nyinyi mmeona ghorofa inafika namba 10 Funyula? Mmeona? Funyula, imagine. Saa hii hapo Busia town tuko na nyumba 4,000 saa hii inaendelea. Everywhere in Kenya. Kitui. Nilikuwa Makueni juzi. Watu wa Makueni wako hapa? Mko simameni. Nyinyi mmeona affordable housing huko Makueni? Ghorofa ni ngapi? Ghorofa 10 tayari in Makueni. Si mnanielewa? So this world, sikizeni my friends. Na hiyo kazi yote, Hiyo kazi yote ni kazi ya miaka ngapi? 2 peke yake, 2 years. Ndio tumefanya hiyo kazi yote. Tunajenga masoko. Soko 400 tunajenga Kenya. Hostels ya watoto 170,000 tunajenga Kenya. Kwa hiyo program moja tu, hiyo program moja ya housing, masoko 400. Nyinyi mmeshaona masoko inajengwa dunia hii, si ndio? Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years.
Sio kama tunaelewana? And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka 2, munieleze miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Yaani watu wajinga kabisa yani. Kwani mimi ni wazimu? Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Hii mnanielewa my friends? Sikizeni. Jambo la pili ya kupanga ajira ya vijana wetu. Na nilifurahi sana wakati nilikuwa Funyula, nakuta vijana wako hapo, karibu vijana 300 wako hapo kazini. They would never have had an opportunity to work anywhere.